Jijini Dar es Salaam kwa kuelekea siku ya uanuwai wa utamaduni wa Tanzania, tunatakiwa tuheshimu na tuutunze utamaduni wetu ili tujulikane kimataifa. Na mtazamaji wa TBC1, tukianza na habari za michezo na burudani, Watanzania wametakiwa kutunza na kuendeleza utamaduni wao ili kutambulika na kuheshimika kimataifa kama taifa huru. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya utamaduni Lili Belek amesema uanuwai wa utamaduni ni dhana inayosisitiza kushiriki na kushirikiana katika utajiri wa utamaduni uliopo duniani na uhusiano unaoleta umoja wa binadamu katika njia zote za mazungumzo baina ya pande mbili.
Utamaduni wa binadamu wote, yaani ni kuheshimu utamaduni wa mtu, ikiwa labda ana itikadi fulani, ana imani fulani, unaheshimu kwa maana ya kuleta nini? Amani. Maadhimisho haya huwapa watu ufahamu, ni jinsi ya kujenga ufahamu, elimu. Watu wakiona kuna maadhimisho, watu wanajua, yanawakumbusha kwamba wana haja ya kuwa katika umoja wa kuadhimisha siku hii kwa kuenzi, kuhifadhi na kuendeleza utamaduni.
Siku ya uanuwai utamaduni duniani inayotarajiwa kufikia kilele chake tarehe 21 Mei, ambapo kwa hapa Tanzania kitaifa itafanyika katika viwanja vya ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA zilizopo jijini Dar es Salaam.